السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عباد الله، فبهذه الآية الكريمة فحق لكل مسلم ومسلمة أن يفرح بهذا اليوم العظيم، وأن يفرح بذكر الرحمن الرحيم، وأن يفرح بهذا اليوم الذي جعله الله تبارك وتعالى من شعائر هذا الدين، وأن يتقرب إلى الله سبحانه بالذبح والذكر والصلاة لرب العالمين. Ndugu katika imani, hakika anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu akimwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul bifadlillah, waambie umati wako kupitia fadhila za Allah tabaraka wa taala, wa birahmatih, na kupitia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, fabidhalika falyafrahu, kupitia viwili hivyo basi watu wafurahi. Huwa khairun mimma yajma'un. Hakika aya hii tukufu, ndugu zangu katika imani, inatubainishia kwamba ni haki kwa kila Muislamu, wanaume na mwanamke, awe ni mwenye kufurahia kwa siku hii ya leo iliyokuwa tukufu, siku hii iliyokuwa adhim, Furaha yake aifungamanishe kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, afurahie katika siku hii ya leo, siku ambayo ameijalia Allah tabaraka wa taala kuwa ni katika alama na shaira za dini ya Uislamu. Furaha ya Muislamu afurahie ndani ya siku ya leo kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala na kutekeleza ibada ya kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza ibada ya sala lillahi rabbil alamin. Yaqulu Allah jalla wa ala: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Asema Allah tabaraka wa taala, sema waambie, hakika swala zangu na vichinjo vyangu na uhai wangu na umauti wangu vyote ni kwa Allah tabaraka wa taala, hana mshirika Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, furaha ya uhakika ni katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Furaha ya kisharia ni kulazimiana na sharia ya Allah subhanahu wa taala. Furaha iliyoamrishwa na Allah jalla wa ala ni kudumu katika taa ya Allah subhanahu wa taala. Falkufaru min alyahudi wannasara, makafiri katika mayahudi na manasara, yafrahuna biayadihim, wanafurahia kwa sikukuu zao na sherehe zao. Wa hiya ayadu kufrin wa shirkin, nazo ni sikukuu na ni sherehe za shirki na kufur. Wewe Muislamu una haki ya kusherekea, una haki ya kufurahia katika sherehe ya Allah tabaraka wa taala aliyokujalia, ambayo ni sherehe ya kutakarabu ila Allah tabaraka wa taala, sikukuu na sherehe ambayo inafungamana na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ndugu zangu katika imani, hakika utukufu wa mwanadamu na furaha ya mwanadamu yafungamana na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka utukufu katika nyumba hii ya dunia na akhira, lazimiana na ibada, lazimiana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, lazimiana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukienda kinyume, ukatafuta utukufu katika maasia, ukatafuta utukufu katika shirk, ukatafuta utukufu katika bid'a, ukatafuta utukufu katika maasi, tambua ya kwamba umepanda safina ya maangamio, umeshika njia ambayo ya kupeleka katika moto wa jahannama, iyadhan billah. Asema Allah tabaraka wa taala: fa imma yatiyannakum minni huda faman ittaba'a hudai fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Asema Allah tabaraka wa taala, ima wewe mwanadamu ukikufikia uongofu utokao kwa Allah tabaraka wa taala, ukawa umeafikishwa na Allah subhanahu, ukawa umeongozwa katika dini ya Allah, hautopotea wala hautokuwa muovu wewe, bali pale utakuwa umeshikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake, waman a'rada an dhikri, asema Allah tabaraka wa taala, na yule ambaye atakengeuka akaenda kinyume na utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atambue ya kwamba maisha ya dhiki hapa duniani ni ya kwake yeye. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Hapa duniani waona kupitia madhambi unayoyachuma na maasiya unayoyafanya, kupitia atamatul kubra, maovu unayoyachuma ya mwanadamu hapa duniani. Allah tabaraka wa taala asema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua mwanadamu huyu siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Kwa vile mwanadamu huyu amezoea maasiya, amezoea shar, atakapofufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu, amwambie Allah tabaraka wa taala, rabbi lima hashartani a'ma, e Allah, ni kwa nini umenifufua mimi hali ya kuwa ni kipofu? Wa qad kuntu basira, na hali ya kuwa duniani nilikuwa nikiona. Allahu tabaraka wa taala anamwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo zilikufikia wewe aya zetu ukaziacha, Ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo hii wapuuzwa wewe. Faman arada saadata ya ibadallah falyukbil ala taati llah, anayetaka utukufu hapa duniani na akhira aelekee kwenye kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Hakuna utukufu kwa kwa mwanadamu isipokuwa katika ibada. Ndilo lengo la kuumbwa kwako. Haukuletwa duniani kwa lengo jingine, umeletwa duniani kwa lengo la ibada. Yakulu Allahu jalla wa ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Asema Allah subhana, sikuumba majini wala sikuumba binadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la ibada. Ndugu zangu katika imani, hakika furaha ni ile ambayo yafungamana na taa. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah alikuwa akisema, kullu yawmin la yu'sa Allahu fihi fahuwa eidun, siku ile ambayo haasiwi Allah tabaraka wa taala, hiyo ni Eid. Wa kullu yawmin yaqta'uhu al-mu'min fi ta'ati llah wa dhikrihi wa shukrihi fahuwa lahu eidun, na kila siku ambayo muumini anapita katika siku hiyo akimtaja Allah tabaraka wa taala, akimshukuru Allah subhanahu wa taala, atambue kwamba siku hiyo kwake yeye ni Eid. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, imekuwa katika ada za Waislamu, katika ada za watu wenye udhaifu wa iman, inapokuwa katika sikukuu za Eid, siku za Eid kama leo, watu wanasherehekea kwa kufanya maasi, wanasherehekea kwa kusikiliza miziki, washerehekea kwa kuleta almunkarat, kwa kufanya mambo machafu, washerehekea mabinti wa Kiislamu kwa kuvaa nguo ambazo si za kisheria, wakidai kwamba washerehekea Eid. Wallahi inna hadhihi min at-tammati al-kubra, haya ni katika matatizo yaliyokuwa makubwa ambayo ni sababu ya kufufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ukiwa kipofu. Ndugu zangu, baba zangu na ndugu zangu, nyinyi mna masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja kati yenu ni masul, ataulizwa kuhusiana na familia yake, ataulizwa kuhusiana na mke wake, ataulizwa kuhusiana na watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iya, Allah tabarak wa taala anamjalia kuwa ni mwenye kusimamia watu, anamjalia kuwa kiongozi kwa watu. Thumma lam yuhithum binushin, kisha akawa hawazunguki kwa nasaha, akawa hawaelekezi katika khair, akawa hawaelekezi katika taa, illa lam yajid raihata aljanna, asema mtu huyu hatopata harufu ya pepo. Waridhika we baba, watekeleza ibada na familia yako haitekelezi ibada. Waridhika wewe baba ndani ya nyumba yako, wewe wafanya ibada na mke wako waswali, wengine wake zao watoka bila hijabu shar'i. Antum mas'uluna amama Allah, mtaulizwa na Allah tabarak wa taala. Faya ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama fi hadithi Uqbah bin Amir radiyallahu ta'ala anhu, يوم عرفة ويوم النحر وثلاثة أيام للتشريق عيدنا أهل الإسلام. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, wa yaumu nahar, na siku ya kuchinja ambayo ni siku ya leo, wa thalathatu ayamin litashriq, na masiku matatu mbele ambayo ni siku za kula. Ni anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya ayamu aklin wa shurbin, nayo ni masiku ya kula na kunywa, masiku ya furaha. Yakulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, aiduna ahla al-islam, masiku haya ni siku za Idi enyi Waislamu. Hakika leo na siku tatu mbele ambayo ni kesho na kesho yake na kesho yake mpaka yaumul jumua. Zote hizi ni sherehe, ni siku za kufurahia, siku za kula, siku za kunywa, siku za kukaribishana, siku za kulishana vyakula, siku za kuwa na furaha katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala, mipaka ya kuchunga sharia ya Allah subhanahu wa taala. Kadhalika al-iktharu fiha min at-takbirat, watu wakithirisha takbira ndani ya masiku haya, takbira za baada ya salawat katika masajid, kadhalika takbirat katika maeneo mengine, kuleta takbira kumkabiri Allah tabarak wa taala. Hakika huo ulikuwa ndio mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin.